Kama ndio ile X factor ya Fadlu, basi hiyo X factor inabidi tuitafute, tuipate, tuilete kwenye timu yetu. Kama X factor ni utulivu wa akili za wachezaji, basi tujue kwamba tunatakiwa tuandae wachezaji wetu kwenye utulivu wa akili. Lakini kama kuna kitu kingine ambacho labda ni cha nje ya uwanja, basi kifanyike. Kufungwa mara 6 nayo inachosha. Tujaribu kuangalia namna tunaweza kuisaidia timu. Tunajua viongozi wanapambana sana, wachezaji wanapambana sana, benchi la ufundi linapambana sana. Lakini kufungwa dabi 6 mfululizo, kuna vitu ni bahati mbaya, ila kufungwa dabi 6 mfululizo haiwezi kuwa bahati mbaya. Imani yangu inaniambia kwamba kufungwa dabi 6 mfululizo, unaweza ukawa una quality players, una quality technical bench, una viongozi wazuri, lakini kupoteza dabi 6 mfululizo nafikiri inaenda mbali pamoja na hivyo vitu. Inawezekana kabisa kuna kitu kingine ambacho bado tunashindwa kukifanya. Wachezaji wazuri tunao, maybe labda kuna kitu kingine cha kuangalia, lakini timu kucheza tunachezaga vizuri mara zote. We always play good. Tena leo tumecheza vizuri, tumecheza nafasi nyingi. Leo ndo tumecheza na Yanga ambayo haijawa kwenye kiwango chake, lakini still tumeshindwa kuifunga. Well, until next time, tumpoteza dabi ya 6, tumpoteza ngao ya jamii. Season ndo imeanza. Tujikusanye, tutengeneze focus, tuna games hapa mbele zinafuata za kimataifa. Yes, tumepigwa bani ya uwanja, hamna mashabiki, lakini naamini timu yetu inaweza kufanya vizuri. Kuna mambo yale ya Udisongo yanaweza yakatokea. Tuwe makini, tusipoteze focus, tukatafute matokeo, tuisaidie timu. Tusikate tamaa, ndo kwanza msimu umeanza. Tunaweza kufanya vitu vingi tu vizuri. Lakini mpaka hapa tulipofika kwa mpango wa dabi, nafikiri hebu tuachane na hizi dabi kidogo.